Karibu katika programu hii ya kiafya ifahamikayo kama Health Program. Na leo, na kama ni mgeni wa programu hii ya kiafya, ni mara ya kwanza natazama video hizi za kwenye programu hii ya kiafya, basi ufahamu kwamba programu hii ya kiafya imegawanyika katika vipengele vitatu. Kuna kipengele cha kwanza ambacho ni kipengele cha dawa na magonjwa. Kipengele cha pili ni kipengele cha historia mbalimbali za magonjwa, historia za dawa, historia za tiba na research mbalimbali ambazo zimefanywa kuhusiana na dawa na tiba. Na kipengele cha mwisho ni kipengele cha malezi. Leo katika dawa na magonjwa tunaangalia madhara ambayo mtu anaweza akayapata kutokana na kutumia dozi na pombe. Hii ni madhara gani ambayo unaweza ukayapata na ni aina gani hizo za dawa ambazo ukichanganya na pombe unaweza ukapata madhara gani? Karibu. Formula namba 1. Dawa jumlisha pombe ni sawasawa na madhara hata baada ya kuacha kutumia dozi au hata mara baada ya kumaliza kutumia dozi. Dawa zingine zinaweza zikaingiliana. Baadhi ya dawa huwa zina tabia ya kuathiri, zina tabia kuingilia na kuathiri mfumo wa mwili jinsi unaofanya kazi ya kuvunja vunja sumu mwilini. Sasa kuna baadhi ya dawa tukichanganya na matumizi ya pombe tunaweza tukapata madhara hata mara baada ya kumaliza kutumia dozi. Mfano wa dawa zile za metronidazole, dawa aina ya metronidazole ukichanganya na pombe unaweza kupata madhara kadhaa kadhaa, madhara mengi au baadhi ya madhara ambayo mtu unaweza kupata. Mfano madhara hayo ni kuhisi kichefuchefu au kizunguzungu, au unaweza ukajihisi kutapika, au hata pia pressure, unaweza ukajihisi ukawa na pressure ya kupanda. Pengine pia au pia unaweza kupata mapigo ya moyo yakawa yanadunda kwa spidi sana kutokana na kuchanganya dawa hizo, dawa aina ya metronidazole pamoja na pombe. Na madhara hayo ambayo unaweza ukayapata kama nilivyokushataja hapo juu, huo utakuja kuyasikia hata mara baada ya kumaliza kutumia dozi. Umekaa kipindi fulani cha wakati, umeshamaliza dozi na hautumii pombe pengine kwa ule wakati au kwa hiyo siku, lakini baadaye ama siku nyingine ukatumia pombe, unakuwa unajihisi yale madhara ambayo uliyapata kipindi ambapo ulikuwa unatumia dozi. Ukawa unajihisi kichefuchefu wakati dawa hutumii, lakini pombe umekunywa leo, lakini unajihisi kichefuchefu au unajihisi kizunguzungu, au unaweza ukawa unajihisi kama hivyo mapigo ya moyo kwenda mbio sana, au pengine hata pressure ikawa imeongezeka au pressure ikawa imeshuka. Formula namba 2, dawa jumlisha pombe ni sawasawa na madhara zaidi. Kuna baadhi ya dawa ukichanganya na pombe hukuletea madhara ambayo madhara huonekana yakiongezeka zaidi. Mfano wa dawa kama vile dawa za usingizi, mfano zile dawa zile za Zolpidem, unapochanganya na matumizi ya pombe, madhara yale, kwa mfano madhara ya usingizi, utakuwa utajihisi usingizi zaidi. Kwa mfano ukichanganya dawa fulani, mfano ukichanganya dawa fulani, madhara, ukichanganya dawa fulani pamoja na pombe, madhara yake labda inaweza ikawa ni pressure, ba pressure, sio pressure ya kupanda. Sasa ukichanganya hiyo dawa pamoja na pombe, madhara yake kama ni pressure ni ya kupanda, basi yani inaweza ikapanda zaidi kama kwenye kiwango kile cha hatari zaidi. Hiyo ni katika formula namba 2 kwamba dawa ukijumlisha na pombe ni sawasawa na madhara zaidi. Na sasa tunaweza tukaangalia formula namba 3. Formula namba 3 inasema kwamba dawa ukijumlisha pombe ni sawasawa na kuhisi usingizi, au unaweza ukajihisi kupoteza fahamu, ama unaweza kikakukumba kifo kabisa. Kuna baadhi ya dawa ukichanganya na pombe hupelekea madhara kwenye mfumo mkuu wa neva, yani kwa kufanya tabia ya kukandamiza mfumo mkuu wa neva, na hii ni hatari sana. Ndio maana dawa aina hizi ukichanganya na pombe hupelekea madhara makubwa kama hayo ya kujihisi usingizi au kupoteza fahamu au hata kifo. Sasa zipo mfano wa dawa mbalimbali ambazo tukichanganya na matumizi ya pombe tunaweza tukapata changamoto hizo. Mfano dawa hizo ni zile dawa za usingizi, kwa mfano dawa kama vile za mfadhaiko, zile dawa za schizophrenia, Dawa kama dawa za zile za allergy au mzio, na baadhi ya dawa za mafua, dawa pia za mfadhaiko. Hizo dawa tukichanganya pamoja na matumizi ya pombe, unaweza ukajihisi usingizi kama nilivyotangulia kusema, au unaweza ukajihisi kupoteza fahamu au hata pia kifo. Na hii ni kwa sababu ya kwamba hizi dawa zina tabia kwenda kukandamiza mfumo mkuu wa neva ama central nervous system. Na sasa tuangalie formula namba 4, na hii pengine inaweza ikawa ndio formula ya mwisho. Dawa ukijumlisha na pombe ni sawasawa na shinikizo la damu. Ni ukweli usiopingika kwamba kuna baadhi ya dawa zingine tukichanganya pamoja na matumizi ya pombe kunaweza kusiwe na madhara yoyote. Mfano, ukichanganya zile dawa zote ambazo zina monoamine oxidase kama vile dawa za mfadhaiko, ukichanganya na pombe ambazo zina triamine, mwili unaweza ukavunjavunja vizuri tu bila kuwa na shida yoyote. Lakini kama ikitokea pombe ulizokunywa au pombe uliyokunywa ina kizuizi ambacho kinakwenda kuzuia ile sumu iliyopo ndani ya dawa ambayo inaitwa, tuite kwa lugha rahisi kwamba ni sumu ambayo inaitwa monoamine oxidase, inakwenda kuzuiliwa, yani sumu zilizopo ndani ya pombe na zinakwenda zina inhibitor, zina kizuizi ambacho kinakwenda kuzuia monoamine oxidase zilizopo ndani ya dawa. Hii hufanya triamine zilizopo ndani ya pombe pamoja na monoamine oxidase zilizopo ndani ya dawa zikashindwa kuvunjwa vunjwa katika ini, yani ndani ya mwili wako zikashindwa kuvunjwa vunjwa hizi sumu. Hii itapelekea hizi sumu ziwepo zijae nyingi sana ndani ya mwili wako na kusababisha pressure ya kupanda. Na pressure ya kupanda tunafahamu ina madhara makubwa sana katika miili yetu. Katika video ijayo nitazungumzia kuhusiana na madhara ya pressure ya kupanda na nini cha kufanya ili kupunguza madhara ya pressure ya kupanda. Mimi mtu akiniuliza ni mshauri kuhusiana na apunguze madhara, namna gani afanye ili apunguze madhara haya akiwa ametumia pombe pamoja na dawa, mimi nitaambia afanye moja kati ya haya mawili. Jambo la kwanza, aache matumizi ya pombe wakati akiwa na dozi. Au jambo la pili, afanye hivi, aache kabisa matumizi ya pombe katika maisha yake. Na kuna baadhi ya watu huenda akawa kwao ni ngumu kuacha matumizi ya pombe kwenye maisha yao, lakini hivyo ndivyo ambavyo mimi ninaweza nikasema kwa upande wangu, acha matumizi ya pombe au usitumie pombe wakati ukiwa na dozi, kwa sababu kuna baadhi ya dawa zingine unaweza usijue matumizi yao, kama umetumia dawa hiyo bila kujua ukachanganya na pombe, madhara yake labda ni kifo kwa mfano, au madhara yake ni pressure ya kupanda sana, au madhara yake labda ni kizunguzungu. Vipi kama utapata kizunguzungu afu umetumia una pombe kichwani na una kizunguzungu na unahitajika uvuke barabara uende nyumbani, itakuwaje kama ukigongwa na gari? Bado madhara ni yale yale tu ya kifo, bado madhara ni makubwa sana. Kwa hiyo one thing for me to say is unaweza ukaacha matumizi. Kama ni mgeni wa programu hii ya kiafya, usisahau kujiunga na programu hii ya kiafya kwa kubofya neno subscribe ili uwe member wa programu hii ya kiafya, na ubofye alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za kutolewa kwa video hii na katika video hizi. Na wiki iliyopita nimetengeneza video kuhusiana na dalili za mwanzo ambazo mtu unaweza ukazipata, dalili za mwanzo ambazo kama ukijisikia basi hizo dalili zitakutambulisha kwamba wewe utakuja kuwa mgonjwa wa kisukari katika siku za usoni ama katika siku zijazo. Itafute video, utaniona huko, au whatever video you choose on this program, you will see me over there, and thanks for watching.